Sasa ni saa 2 kasoro dakika 10. Ifuatayo ni taarifa ya habari hapa Wangzhou TV. Ikisoma kwenu na mtangazaji wenu ni Dr. Wangzhou. Kutana na muhtasari wake. Kijana mmoja miaka 21 Bwana Chika Bwana Boni Kishinyuke anashikiliwa na jeshi la polisi baada ya kumbaka mtoto mwenye umri wa robo sekunde kisha kupoteza maisha. Na mwanafunzi mmoja wa shule ya sekondari Nyamisenani aliyekuwa amemaliza miaka 200 bila kupiga mswaki amesababisha vifo vya wanafunzi 50 na wengine 60 kujeruhiwa. Habari kamili. Nyameze. Mchezaji mashuhuri wa Bigache Tutadia FC Bwana Sisimizi aka Kiyuka amelazwa katika hospitali ya Kinyentama kisha kufanyiwa operesheni ya kiatu na kucha zake baada ya kupiga shuti kisha kiatu chake kuchanika na chala chake kuumia. Aidha, daktari mkuu wa hospitali hiyo amesema kuwa mgonjwa huyo atalazwa kwa muda wa nusu sekunde.
Hivyo mbakaji ni kufanye nini? Sema haraka haraka ni kufanye nini? Maana mnadharau sana nye.
Hapana afande, nilipita tu, naomba unisamehe, sitarudia haki Mungu, sitarudia tena kamwe ng'o.
Yaani huna adabu kabisa, unabaka mtoto mdogo hivyo halafu nakuja kuja tunaomba msamaha kipumbavu. Wewe utafungwa miaka yote, miaka robo sekunde. Ukimaliza kifungo chako utapelekwa Burundi ukaishi huko. Pumbavu. Haya, afande Mabura. Haya, njoo hapa.
Arusha. Kijana mmoja wa miaka 30 aliyejulikana kwa jina la Hunilandiwe aliyekuwa amemaliza miaka 20 bila kuoga ameogeshwa na mamake kisha kwenda kanisani kutoa ushuhuda kuwa ameoga, maana tayari alikuwa ameshakuwa kisoke. Kijana huyo.